Rais wa Eritrea Isaias Afwerki yupo nchini Ethiopia kwa ziara ya siku 3 yenye lengo la kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kikanda. Afwerki ambaye ameandamana na waziri wake wa mambo ya nje Osman Saleh na mshauri Yemane Gebreab atakutana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kwa mazungumzo. Ethiopia na Eritrea zilimaliza mgogoro wa miongo 2 mnamo mwaka 2018 na kusaini mkataba wa amani. Watu wasiopungua wanane wamefariki baada ya jengo lililokuwa linajengwa kuanguka mjini Lagos, Nigeria. Kulingana na maafisa wa uokoaji, juhudi za uokoaji bado zinaendelea. Tukio hilo la Jumapili limejiri wakati kuna shutuma za kuongezeka kwa ufisadi katika sekta ya ujenzi, maafisa wa ukaguzi wakipewa hongo, huku sheria za ujenzi zikikosa kufuatwa na kupelekea majumba yanayojengwa kuanguka. Mafuriko yameua watu 17 katikati mwa Vietnam tangu wiki iliyopita, huku mvua ikiendelea kunyesha eneo hilo. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Vietnam, kiwango cha maji kitaendelea kuongezeka, mito kujaa na maeneo wanaokaa watu kushuhudia mafuriko makubwa. Hali ilikuwa mbaya sana wikendi baada ya kimbunga Linfa ambacho kilipungua makali kupiga sehemu za nchi hiyo na kusababisha mvua kubwa katika zaidi ya mikoa 10. Zaidi ya watu 50,000 wameokolewa na zaidi ya nyumba 100,000 kufunikwa na mafuriko. Na waandamanaji wamekusanyika nje ya mahakama nchini Ugiriki wakati mjumbe wa bunge la Ulaya na wanachama wengine wa chama cha mrengo wa kulia cha Golden Dawn walikuwa wanahudhuria kikao cha mahakama wiki moja baada ya kupatikana na makosa ya kuwa wanachama wa kundi la uhalifu. Ioannis Lagos anayeweza kuhukumiwa hadi miaka 15 gerezani amesafiri kutoka Brussels hadi Athens kuhudhuria kikao hicho cha mahakama kusikiliza hukumu yake. Lagos na wenzake 17 ambao walikuwa wabunge wa Ugiriki kutoka chama cha Golden Dawn walipatikana na makosa ya kuongoza kundi la uhalifu au kuwa wanachama na huenda wakafungwa miaka 15 gerezani.